Boy, changamka.
Kwa hiyo unahitaji nini?
Umelimbwatika kama shoga aliyeshikwa makalio.
Kwetu Swazi, usijeleta za kishua.
Ustari wa shingo yako utaathirika.
Unazungumzia nini?
Nilizani mimi ni rangi ya picha nzuri sana. Sikujua kama ni kivuli cha picha kwa vicheko kwa wengine. Sijui ni wapi nilipozunguka windo la nyoka, lakini nimeshaishiwa na mtu mwenye sura ya mvua.
Si kama unavyojua na sio kama hivyo unavyofikiria.
Usinipake rangi za uongo, maana mtu akinyonga meno yake ni dhahiri anadanganya. Mtumiaji wa mwili hawezi kuziba udhaifu wa roho. Kuwa na mfalme aliyetumbukia kwenye ufundi wa majangili, ni vipi furaha itapatikana?
Dula Touches, baby.
Kwetu Swazi, usijeleta za kishua. Kwetu Swazi, kunuka ndo kunukia. Kwetu Swazi.
Weka hapa. Niondolee shombo lako mbele ya mboni ya macho yangu.
Mzee Taita, toka lini paka ukatapishwa na shombo ya samaki eh? Hebu twende geto kanifinyie ndani. Na zawadi yako ya simu yenye video za utupu. So punde nitamfikishia mkeo. Na video 5 tofauti, mabinti watano tofauti, vitanda mashuka tofauti, lakini mwanaume ni yule yule aliyesimama mbele ya macho yangu.
Kwa hiyo unahitaji nini?
Umelimbwatika kama shoga aliyeshikwa makalio. Ndani ya siku 7 milioni 7 iwe juu ya viganja vyangu. Kinyume na hapo, uchafu wako utaukuta kwa mkeo na kwenye mitandao ya kijamii. Sauti yako itafanya niongeze dau. Niendelee kukusikiliza au niondoke zangu? Mzigo wangu ukiwa tayari utanipigia simu. Usije ukaleta janja janja. Kumbuka, una siku 7 tu za kujichanga. Uwe na siku njema.
Dula Touches, baby.
Kwetu Swazi, usijeleta za kishua. Kwetu Swazi.
Ninakupenda sana Nino, lakini kwa sasa siko tayari kuwa na familia. Nahitaji kujipanga zaidi, ila usijali kuhusu hiyo mimba, nitakupa pesa uende ukaitoe.
Mimi siko tayari kutoa mimba tena. Hii inakuwa mimba ya tatu sasa.
Sasa ikiwa ya tatu, tatizo liko wapi hapo?
Ulioni tatizo hapo? Hivi unionee huruma?
Sasa nitakuoneaje huruma ili leo mwenyewe ujionee huruma?
Sijionee huruma. Una maana gani?
Hivi wewe ni mtoto mdogo hata usizijue siku zako za hatari. Umefanya kusudi, si ndio?
Mara ngapi nimekwambia tutumie kondomu ukakataa?
Sizungumzii swala la kondomu hapa. Nazungumzia kuhusu wewe kutokujua siku zako za hatari.
Hebu usinivuruge Uweso. Mimi hii mimba siitoi.
Utajua mwenyewe. Mimi alinihusu. Kwanza unanipotezea muda wangu tu hapa. Achana na mimi.
Nipo serious, I fall in love with you. Usiniache nika lose my mind.
Uweso! Uweso! Uweso!
Mwenzako hali yangu mahututi, punguza wote, punguza kuchikuchi. Kwetu Swazi, usijeleta za kishua. Kwetu Swazi, kunuka ndo kunukia. Kwetu Swazi, usijeleta za kishua.
Hey, bei zangu si unazijua.
Kwetu Swazi, kunuka ndo kunukia.
Ukija kwangu pesa inaongezeka. Unalalia kitanda changu. Haya sawa, niambia unakuja saa ngapi? Usiku? Sawa, basi ukianza safari naomba unipigie unijulishe. Sawa.
Dashano, nakupenda sana, lakini nasikitisha kuona unakumbatia kivuli ambacho hakiwezi kukulinda. Unajua nyota ya mwanamke inapaswa kung'ara na sio kupotea katika giza la shingo ngumu. Usijidharau kwa wingi wa pesa, maana hatimaye hamna dhahabu inayoweza kubeba uzito wa huzuni yako. Ni kweli dunia inakutaka uwe na furaha, lakini usijaribu kutoa mwili wako kwa mwanaume ili kujaza pengo la kiroho. Sura haina maana ya kutuka. Mtu anayejiweza ni yule aliye na heshima na maarifa. Unahitaji kujitambua na kumbuka kwamba thamani yako haipimwi kwa kiasi cha nguo au pesa unazozipata.
Lakini Safia, sitaki kuwa peke yangu. Najua ni ngumu sana.
Naelewa, lakini kumbuka, aibu ni uzito wa dhahabu. Usiwe na wasiwasi na kukosa utu. Mtaka cha uvunguni sharti ajiangushe. Kila mwanamke anahitaji kuwa na matumaini na kujiamini. Upo katika nafasi ya kubadilisha maisha yako. Usiweke mipaka na hisia za muda mfupi. Thamani yako ni kubwa kuliko unavyofikiri. Mwanamke mkarimu ni kama bustani ya maua.
Inaweza kuleta mvua ya furaha kwa watu wengi. Ukiwa unajua thamani yako, unaweza kuleta furaha kwa watu wengi, sio kwako tu, hadi kwa wanaokuzunguka.
Unanifanya nielewe kuwa siwezi kuendelea na hiki ninachokifanya. Ni kweli. Nipate wapi nguvu?
Upo tayari bila shaka. Huwa huzaa mbegu, na kila hatua unayochukua ni kama mbegu zinapandwa, na kila tukio linakuja na kujenga kuwawazisha. Jipe muda mwenyewe na uwepo wenye thamani, na utakuwa nyota inayong'ara na kuthamini. Unaweza kufanya mabadiliko makubwa sana.
Kama ni rahisi ungelianza ili kuyatenda. Sina wasiwasi wa kuyapoteza niliyoyaunda. Natoa nafasi kwa anayeweza aje kunishinda. Aliponitaka ili niwe wake sikumuhofia. Aliponitaka ili niwe wake sikumuhofia.
Nancy, umenipiga kumbo kwa tamathali yako.
Mtu anaweza kutembea kwenye mteremko wa aibu ni kama ndege aliyekosa mabawa yake. Ni wazi ukashindwa kulielewa hili, lakini hewa ya mwanzo wa huzuni inakusonga.
Nancy, umefanya nikose neno. Je, unamaanisha nini kwa kusema hasa mtu anaweza kuteremka kwenye mteremko wa aibu? Na kwa nini unahusisha wanyama kama ndege?
Fikiria hivi, cha upepo. Kama mtu anavutiwa na hisia za aibu, anakuwa kama ndege aliyekosa mabawa, hawezi kufika mbali. Ni vigumu kwake kujiaminisha na kuelekea katika malengo yake, na hubaki akishindwa. Kwa kweli, sidhani mtumwa wa dhihaka anayekumbatiwa mayo yake kama atacheka na wenzake wengi.
Na kama vichwa vya samaki vipo na chuki, unamaanisha kuwa tunapokutana na hisia hasi ni vigumu kujenga umoja. Lakini si rahisi kuachana na chuki hizo. Je, kuna njia yoyote ya kukwepa mtego huu wa hisia hasi?
Kama mtu mmoja anao mwanga ndani yake, hata giza likibaki, atakuwa na nuru ndani yake. Hivyo basi, kukabiliana na aibu na chuki ni hatua ya kwanza ya safari katika kukimbilia uhuru wa kweli.
Naelewa sasa. Kwa hivyo ni juu yangu kubeba majukumu yangu. Natakiwa kutoa dhamira ya chuki na kuweka mwanga mbele yangu. Na sijui nafasi yangu, ila nahitaji kujaribu. Je, naweza kukuomba msaada katika safari hii?
Bila shaka mtu apige hatua mbele na mwenzake. Mabadiliko ni safari na wote tunapaswa kusaidia kwa pamoja. Tutatembea katika njia ya ujasiri na kupata mabawa yetu katika safari yetu ya maisha.
Weka.
Vipi?
Unajua wenzio hujaza titi kama simba na kukabiliana na vikwazo vya maisha ili kuwapa mahitaji ya msingi wanaowategemea. Lakini wewe unaukumbatia usingizi huku uchumi unapaa kama ndege. Unajua ni mtoto wa kiume, Tena kiongozi msaidizi wa familia. Wazee wako nishati yao imefika tamati. Hawezi kukabiliana na majaribu ya maisha.
Safia, napambana sana kuweka mambo sawa.
Kwa hiyo unapambana na usingizi na mawazo yasiyo sahihi, sio? Unajua mwanaume asifie jitihada kwa kulala. Mwanaume usifiwe kwa jitihada zake na juhudi zake ambazo zinaonyesha wanaume wake. Au unataka kupakata na kushika sharubu na wanaume wenzio?
Hayo sasa mbona ni matusi? Unawezaje kunena maneno kama hayo? Ina maana mdogo wangu ndio imefikia hatua kuniambia maneno hayo kweli?
Kama mwanaume hataki kuzitaabisha nyaya zake, unajua madhara yake ni nini kama sio kuhudumiwa na mwanaume mwenzie? Em, toka kapambane kama wanaume wenzio wanavyofanya. Dada Shana anadanga ili mada tuletee chochote kitu, ila wewe uko na ukumbatia usingizi tu.
Wewe vipi babu?
Acha. Ehe, unaona hivyo unavyojisikia? Hivyo ndivyo wanawake wanaoshika makalio wanavyojisikia. Em, toka nenda kapambane huko. Fala wewe. Ramio, don't you ever do it again.
Kwetu Swazi, sijaleta za kishua.
Wow, Gatua moja naondoka na
Kwetu Swazi,
Pingani. Mkuta mchumba.
Mchumba gani unazungumzia? Humu ndani kuna wachumba wawili. Kuna kipotabo afu kuna bonge mgao utamu. Wewe unataka mchumba gani?
Mchanganye. Kuna huyu mweupe ambaye ana ndevu kama emoji. Yuko wapi?
Hao wenyewe nakwambia ni weupe ujue.
Usinichanganye ujue.
Baba panga hilo.
So plastiki najua.
Nakukumbusha.
Taondoka na shingo.
Hilo panga ujue.
Yuko wapi? Usinichanganye.
Unamzungumzia nani?
Huyu ambaye mnamuita D sijui anapenda kushikashika makalio yuko wapi?
Huyu mtoto wa mwenye nyumba. Huyu katoka toka asubuhi. Hayo.
Unamtetea?
Aka.
Mtetea, si ndio? Kaa chini.
Hapa.
Chini. Nyosha miguu.
Amenikuta.
Nakaa kibosi.
Amna.
Akije.
Eh.
Mwambie upepo ulipita. Na upepo ukikutana naye ndio mwisho wake. Sawa.
Sawa.
Kwetu Swazi, sijaleta za kishua.
Bure kabisa unaoishi hapo.
Kwetu Swazi,
Haya kaka upepo.
Dula Touches, baby.
Oya.
kwetu Swazi,
Ngoja baby, nitakupigia.
kishua.
Njoo.
Kunuka ndo kunukia. Kwetu Swazi, sijaleta za kishua. Kwetu Swazi, kunuka ndo kunukia. Baki kwanza nicheke kwa vitu vidogo dogo.
Nikuulize swali. Unajua ni kwa nini ya mwandishi alificha andiko la kitabu chake?
Bro, unanipotezea muda. Ongea kilichonitia.
Pigo za kimamtoni. Sasa sikia. Achia simu na chochote ulichonacho hapo mfukoni. Faster, wachangamka. Lete hapo simu. Waboi, changamka. Lete hapo. Kingine ulicho nacho hapo.
Mimi sina kitu bwana.
Faster.
Sasa mwanangu umechukua simu bado endelea kunipiga.
Sasa sikia. Unamfahamu cha upepo?
Simjui mimi. Namjua, haya namjua. Haya, nini sasa?
Sasa sikia. Kaa mbali na dogo, au sio? Muone kama kituo cha polisi. Fresh. Dogo anataka pigo za kidwani.
Baridi.
Eh?
Poa.
Unavimba.
Nimesema poa, kwani shida nini? Poa ndugu yangu, sasa nimesema poa jamani.
Kate mguu sijui.
Haya.
Kaa kimya. Hauna hela hapo.
Sina hela ndugu yangu.
Mtoto wa bi mkubwa au sio?
Sina hela kaka. Wewe usichukue simu yangu.
Bi zako nishazisikia mtaa, wewe unavimba vimba tu. Mchumba mrembo, mtoto mzuri. Oya. Angalia. Uone chana cha upepo. Unachofanya nitakufanya mimi, sawa?
Sawa.
Chuchumaa.
Sasa
Changamka wewe, chuchumaa hapo boya. Faster. Chura chura. Ulikuwa unaelekea wapi?
ndugu yangu, kwani hujalizika tu umenichukulia simu?
Oya. Faster, twende kiaskari. Wenzao. Changamka. Fumbua macho ushapotea. Moja.
Dula Point touches, baby.
Boya. Umebaki machizi tu mtaani.
Kwetu Uswazi, sijaleta za kishwa. Kwetu Uswazi,
Sema poa tu.
Dogo.
Baridi.
Dogo.
Utakutana, eh?
Simama hapo, njoo.
Utakutana.
Njoo.
Utakutana.
Nino. Vipi mpendo wangu? Mbona mbio mbio hivi? Safari ya wapi? Eh bwana mama paroko niache
Sawa. Safari ya wapi?
kwa mjumbe.
Kwa mjumbe? Kunani huko?
Naenda kumustaki Uwesu.
He? Wenino. Wenino.
Sina baba wala mama mbunge, shangazi au mjomba waziri, sichekeshi. Ugali na majani ya kunde vimenikuza na pambana jasiri, sikopeshi. Sichezei muda naipenda saa na roho ya pesa kama Yuda, sipendi njaa.
Wewe mchuchu. Tulia. Vipi?
G police on my target, sina politics usije mix on my target.
Fresh. Najua nisha kuchapa vitu. Nikakuchapa mali nini?
Wamenifichia white Mr. Black man, na shiba kupitia kabale not shotgun.
Na natamani ningekuomba samahani.
Simba mwenye sira za mbogo, usikatize mbele yangu kauna undugu na nyodo.
Sema wewe sio mimi.
Hata kivuli changu kimesusa moyo, haunipi moyo, unaumiza kichwa changu.
Sikia sasa. Una tambo hapo? Una simu?
Suruali zote zimegeuka bukta, shibe ilivyochoyo imerefusha kimo changu.
Shika hiyo. Shika. Nipigie.
Kwa nini nikupigie?
Kwa sababu wewe nipigie, sawa? Sawa. Unaelekea huko? Tuanze. Ah, fresh nimekuelewa. Twende.
Angalia.
Twende. Pita hivi.
Sina baba wala mama mbunge, shangazi au mjomba waziri, sichekeshi. Ugali na majani ya kunde vimenikuza na pambana jasiri, sikopeshi. Sichezei muda naipenda saa na roho ya pesa kama Yuda, sipendi njaa. Simjui police on my target, sina politics usije mix on my target. Wamenifichia white Mr. Black man, na shiba kupitia kabale not shotgun. Simba mwenye sira za mbogo, usikatize mbele yangu kauna undugu.
Kichuna baby. Kichuna baby.
Ulikuwa wapi?
Nipitia kwa rafiki yangu.
Ndio muhimu kuliko mimi, si ndio?
Afu unakuja unaanza kichwa baby.
Sikia. Unajua nimeshachoshwa na hizo mambo zako. Wewe unanipelekesha sana na hili penzi lako. Wewe unanipelekesha kwa. Yaani kama mimi ndo nimeweza kukukubalia, basi na mimi wewe naweza kukukatalia.
Na uwezo huo.
Kukupenda kwangu kusifanye niwe mtumwa wa penzi lako.
Tasikia. Naenda ndani.
Mwenzako hali yangu mahututi, punguza punguza kuchikuchi, siamini kama natembeza nuksi, ukisema baadaye tanichoma mkuki.
Kabla sijafika kwenye huu mlango ushafika. Nanifahamu.
Nipo serious, I fall in love with you, siniache nika lose my mind. The only woman in my heart is you. Nikitazama wengine I'm blind. Haujui tu, haujui tu, utani, utani, utani haujui, haujui, utani, utani, utani haujui tu, haujui tu, utani, utani,